Ndege, naomba msamaha, nisamehe mimi mwanangu, maisha tu yalinipinga,
We kikongwe bibi, we kikongwe, we kikongwe bibi.
nikashindwa mwanangu kukulea, nikakuacha mwanangu. Nisamehe mwanangu, mimi mwanangu, nisamehe mwanangu, mwanangu, nisamehe mimi, nisamehe mimi mwanangu, nisamehe mimi kwanza, nashukuru kukuona.
Nang'ang'ana ng'ang'ana, kutwa wishi kunifuatilia, umenasa kwa kijana, usiku simu unajililia, kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi unanichulia, tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama, nitoke nawe mtu mzima.
Za huko jirani.
Ah, huko salama, sijui wewe huku.
Tunamshukuru Mungu tumekuja kujifichia huko.
Afu unajua Mfinanga alivyonipigia simu, nikasema nini nisije kusaidia rafiki yangu. Alivyoniambia shida yako kuhusu wewe kusumbua, kidonda kinakusumbua, nikasema ngoja niende kwa rafiki yangu nikusaidie siku mbili mbili tatu hizi. Ili ukishakaa sawa tu naweza nikarudi zangu nyumbani.
Kiukweli mimi nashukuru sana Tifa kwa sababu hata mume wangu alivyoniambia kwamba utakuja sikutegemea. Kwa hiyo ujio wako yani ni faraja tosha kwangu sababu nilikuwa mpweke. Mume wangu unanishangaza sana. Kwenye mfuko umetia nini?
Humu kuna nguo yangu ya kazi. Unajua wakati nakuja hivi watu walinishangaa sana wakati nakuja na Tifa. Watu wakaona, ule fundi gani anatembea na miguu ya kazi barabara nzima. Wala bora niweke kwenye mfuko watu wasilione sasa hivi.
Nilitaka nishangae maana si muda mrefu umekuja na overall, sasa hivi umebadilisha nguo.
Tumeiweka humu. Hata hivyo mimi sasa hivi natoka naenda kazini kwa sababu yule mwenzangu nimemwambia kwamba sichelewi. Sasa nikisema nikae hapa kupiga piga stori na nyinyi itakuwa sio. Ila usiku tutaonana. Tifa, baadaye.
Tifa, karibu ndani.
Asante.
Nini nitasema mama, mama unauza baba ukiwa umesimama utaniparana mambo ya kubemendwa shindo kusimama kikongwe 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 umri wa bibi kikongwe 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 umri wa bibi.
Mambo.
Poa, vipi?
I'm good. I am PDD, the best man from world. I want something from you.
Samahani, unaweza ukaongea kitu ambacho kimekufanya unisimamishie hapa, sawa? Na haraka zangu.
Anaweza kujua mimi nagawa tuzo hapa. Anyway, naitwa Kamote. Si mwenyeji sana katika hiki kijiji au mtaa, lakini nilikuwa na changamoto kidogo ambayo inanifanya nitembee tembee hapa. Kuna watu wawili hao wawili nimewapoteza. Sasa nilikuwa najaribu kuuliza uliza ili kama labda umewaona unisaidie. Yaani kuna
I say, fanya haraka.
Una haraka sana eh? Usijali. Kuna jamaa mmoja hivi mweusi mweusi. Ningesema kama yeye hapa atasema hapa na mimi. Yaani ni mweusi hivi, blacklist mimi namuitaga. Umemwona labda hivi akitangatanga njiani huko?
Sijamuona.
Na kuna kabibi fulani hivi kafupi hapa kanafikia tu hapa karibia hapa kwenye fimbo moja hii hapa.
Sijamuona pia.
Oe, we dogo. Bye, baadaye. Au unaweza kunipa namba zako? Ndio wewe huyu huyu unayekujua au mwingine?
Ndo yule yule. Kwa hiyo dogo, siku hizi sasa na wewe umeota ndevu chini na juu, eh? Inamaanisha kwamba wakati unapita hapa na mimi nimesimama pale, hujaniona, usinisalimie, unapita hivi hivi. Hatujuani? Sawa, hamna shida. Usichokijua, yaani ulivyoniona mimi hapa, basi na demu wako yuko mtaa huu. Pale nilivyokuwa nimesimama na yule binti, nilikuwa nawaulizia wale, maana ametoka asubuhi hawajaniaga, wanaswampa na wale ni wageni huko. Sasa una bahati, si unajikuta jeuri, unisalimii. Na nikiangalia hapa njia kula haitoki, inamaanisha hii nyumba ndo kwako hapa. Kwa hiyo namleta hapa. Sasa na ukimwona siku moja huyo bibi kaja hapa nyumbani kwako, usimtafute mchawi wako, itakuwa ni mimi hapa Mr. Masharubu.
Ina maana hao wamenifuata mimi au wana yao mengine wameyafuata? Maana nimekimbia mabalaa, lakini ndo kwanza kabisa nayafuata. E Mungu, hiki ni nini kinachokuja mbele yangu? Inawezekana vipi watu niliowakimbia na kuja kuishi huko kwa amani, alafu nakuja kukutana nao tena? Ngoja tuone.
Kwako naona mapenzi kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi unanichulia. Tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama. Nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama, unamzaa baba ukiwa umesimama, utaniparana mambo ya kubemendwa, shindo kusimama. Kikongwe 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 kikongwe,
Kamote. Kamote. Kamote.
Kwani bwana?
umri wa bibi kikongwe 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 kikongwe, umri wa bibi.
Ah. Afadhali Kamote. Maana tumechoka sana sana. Maana tangu asubuhi tunazurura. Sasa kama kuna chochote tunaomba utupe tule ili tukapumzike na dada yangu.
Yeye kina nani?
Ah, Kamote. Acha masara yako bwana. Ina maana utusahau? Eh? Kamote.
Ah. Wenye nyumba mnarudi, si ndio? Kwa hiyo unasimama hapo tena umefunga mikono vizuri kabisa, unaniulizia chakula mimi. Nimekuwa mkeo blacklist. Heshima siku hizi hamna, si ndio? Eh? Unasubutuje mimi kuniuliza chakula? Uliacha nini hapa wakati tunaondoka? Toka asubuhi mmetoka hapa, mlimwaga nani? Na msichokijua nimewatafuta sana. Nikasema basi ngoja nizunguke kwa mitaani niwaulizieni kama mmeonekana. Nikaulize, jamani, mmemwona bibi mmoja hivi mfupi kama nyundo, ana miguu imekaa kushoto hivi kama ngariba? Maskini wa Mungu hawamjui. Nikasema basi ngoja wewe nikuulize Cheusi Mangala Blacklist ambaye kinahisi mtaa mzima huu hapa hamna mtu mweusi kama wewe, kama wamekuona pia hawajakuona.
Alafu saizi mnarudi hapa, kabla mfike hapa mwanze kunyenyekea, mniombe kwa ustaarabu. Hey, jamani Kamote, tusamehe, kulikuwa na moja mbili tatu. Mnakuja mnaniulizia ugali. We mpuzi eh? We mjinga eh?
Hapana Kamote.
Kwa mlivyo nizurulisha huko mtaani, nataka mjue ya kwamba umlango sifungui na mtalala nje.
Kamote, mbona unatunyanyasa? Unatunyanyapaa? Sisi binadamu kama wewe, na tusingefanya hivyo. Hapa wewe ndio mwenyeji wetu, wewe ndio unayetujua, umetuleta hapa. Leo hii unaenda kutukataa hivi hivi, macho makavu unatukataa kusema eti hutujui.
Wewe bibi, tulia kabisa, usitie neno hata kidogo. Mmenikera vibaya sana, na ninachojua wewe ndio uliyemshikia akili huyu Blacklist, dongo la mfinyanzi. Umemzurulisha huko, alafu nawe Blacklist, nilijua ya kwamba mwanaume mweusi ana misimamo kama P Diddy. Leo hii unashika kila umbibi. Inga kweli hili.
Kamote, tafadhali, kama nilivyokuambia awali, kuna baadhi ya mambo ya kifamilia hatuwezi kukushirikisha. Kwa hiyo basi tunaomba tufungulie tukapumzike, mimi na dada yangu. Tunakuomba.
Yaani kumbe una akili eh? Mambo ya kifamilia haya nihusu mimi, si ndio? Wakati mimi ndo naishi na nyinyi hapa, hampaswi kuniambia. Sawa. Sasa umlango sifungui na bro, naenda kulala chumbani, chumbani, naenda kulala chumbani, chumbani. Kofra Mondo Bald start.
Kamote, Kamote. Kamote. Dada, umeona eh? Tangu mdogo nakwambia. Eh? Umekazana kumkumbatia tu mwanao mwanzo mwisho na kwamba dada twende. Umeona sasa matokeo yake? Tutalala nje.
Mimi hilo halina shida, aliniumizi kichwa. Kama hamna ugali mimi nalala. Kafunga mlango mimi nalala. Hata hapo nimemuona mwanangu, nimefurahi. Nimeshiba, naona nimeshiba. Hapa napolala aka kwenye godoro tu.
Kwa utalala hapa?
Nalala hata pale, mbwa hawana shamba, yao mali yao. Nalala hata wasiwasi.
Kikongwe, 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 umri wa bibi. Kikongwe, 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 umri wa bibi.
Mfinanga ndugu yangu, wewe jisikie kama uko kwako. Yaani muda na wakati wowote uwapo hapa jisikie kama uko kwako kabisa. Unajua mimi nimeamua kujitoa kukusaidia kwa hali na mali kwa sababu wewe ndo mwanaume mwenzangu. Mwanaume na mwanaume mwenzake ndo wanasaidiana kwa sababu hata ukifa mwanaume mwenzako ndo anachukua jeneza na kupeleka kaburini. Haiwezekani eti mtu uweke kipaumbele kuwasaidia wanawake hali ya kuwa mwanamke ukifa analia tu nyumbani, hakuna kitu chochote kingine anachokifanya. Kwa hiyo ndugu yangu, karibu sana, hapa ni kwako.
Sawa ndugu yangu, mimi nashukuru sana. Unajua kiuhalisia mimi nawe tuna muda mchache sana toka tufahamiane, lakini ushanisaidia vitu vingi sana. Mimi nikuombe kwamba uendelee kuwa na huo moyo wako. Mungu atakulipa kaka.
Sawa ndugu yangu, wewe kuwa na amani. Na hapa tupumzike mapema ili kesho tuingie jobu. Tukishaingia jobu kule tunapiga kazi kama nilivyokuelekeza. Ukipata kipato, maisha mengine yataweza kwenda vizuri.
Wewe Kitawi Ndege?
Nini?
Sasa unachokitafuta wewe hapo nini?
Naangalia mafuta kama yapo.
Mafuta?
Maanake wanaume wawili mnalaje chumba kimoja? Msije mkawa mnapididiana humu.
Astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Wewe Kitawi Ndege, hebu jiheshimu bwana. Sawa? Jiheshimu. Alafu masuala ya kuniletea vurugu kila unaponikuta, nitakuzingua bwana.
Yaani angalia wanaume wazima mnalala chumba kimoja wanaume wawili. Tena na vibukta hivi kabisa, miguu na manyoya manyoya kweli?
Hebu acha mambo yako bwana. Unapomkuta mtu ni heri uulize upewe majibu. Acha kulopoka lopoka kama umekuja maji ya chooni bwana.
Kwa nini wewe kwako? Wewe una kwako wewe?
Sasa hapo ndo ulitakiwa uulize ili upewe majibu. Huyo hapa anakaa hapo kama unavyojua. Lakini leo kitendo cha wewe kumkuta hapa ni kwa sababu hapo kwake amepata mgeni wa kike. Sasa mgeni wa kike na huyu ni wa kiume, hawezi kulala mke mume na mgeni wa kike. Na ndio maana mimi nikasema ni mstiri hapa. Ukizingatia sikuwa na ratiba ya wewe kuja hapa. Sasa sijui umefuata nini saa hizi.
Kwa mimi kuja kwa bwana wangu mpaka nitoe taarifa. Sasa sikiza nikwambie, mimi nimetoka huko nyumbani. Nia na waitu na kichupa kimeniganda nataka leo nini nilivyodhamiria, nasema leo naenda kwa Sharafa, nataka nikajiachie mtoto wa kike. Kichupa chote nikimalize, sitaki kero. Sasa kama wewe umleta mtu wako utajua mwenyewe. Mimi nalala hapa. Sasa utaamua wewe, tuanze sasa hivi au mpaka akilala.
Jirani, jiongeze basi ndugu yangu.
Haina shida ndugu yangu.
Sasa.
Na subiri kwanza. Na waje wanaume ndani wawili.
Mfinanga, mbona upo nje? Kuna tatizo?
Amekuja
Amekuja? Nani?
yule mwanamke nilikwambia ana mahusiano na jamaa, hivyo amekuja kwa mpenzi wake. Kwa nimewapisha, nimewaacha wafanye mambo yao. Kwa ndo namsikilizia hapo. Akimaliza sawa naenda kulala. Lakini pia asipomaliza sio kesi. Mimi naweza kulala hata nje hapo. Naweza kuweka zangu kimkeka kile pale kichafu nikakiweka pale nikalala afu fresh tu.
Sasa utakaa nje hapo mpaka saa ngapi? Huoni kama utapigwa na baridi? Unaonaje ungeingia tukaenda kulala wote?
Tifa. Mimi nawezaje kulala na wewe chumba kimoja? Aliyekuwa anajua kwamba wewe ni dada yangu. Siwezi kulala na wewe kitanda kimoja. Hata kama unalala na mke wangu. Siwezi kufanya hivyo.
Hiyo itakuwa sio vizuri bwana. Ni bora ukaingia ndani tukalala wote. Kwani kuna tatizo lolote?
Vipi Tifa, kuna tatizo?
Afadhali Msunia umekuja. Nimemkuta Mfinanga hapa nje. Nimemuuliza maswali. Anadai mkaka humu ndani ambaye analala naye kaingiza mwanamke wake ndani. Kuna kitu nimemshauri, lakini amekataa. Huenda ukimwambia wewe atakubali.
Mume wangu, unakumbuka nilikwambia nini? Nilijua kama hichi kitatokea na kimetokea. Ukizingatia ndo usiku wa kwanza tu, halafu mambo ndo kama haya. Isitoshe, Shadafa ni kijana mdogo sana, damu inachemka. Unafikiri mwanamke wake akija anaweza akavumilia? Sasa asilale wewe mwanamke, ndio wewe utaenda kulala. Haya, akilala wewe mwanamke, wewe utaenda kulala wapi? Unajua, yani nimefikiria mengi sana mpaka akili imechoka mume wangu.
Ni bora Mfinanga tukaenda kulala wote ndani.
Tifa, nenda kalale, si tunakuja.
Sawa.
Mke wangu, unajua mimi ni mtoto wa kiume. Nifanyie mchakato mkalale. Mimi nitajua nafight vipi kulala hapa. Na hata huyo mwanamke wake akisema siondoke, sasa nikachukua hata kimkeka kile pale, nikakitandikia hapo na nikalala fresh tu. Hata nikisema tukalala huko chumbani, unamwona Tifa? Tifa ni dada yangu. Siwezi kulala naye chumba kimoja. Siwezi kulala naye kitanda kimoja. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani.
Haina jinsi mume wangu. Mimi siwezi nikakuacha hapa nje unapigwa na baridi hata siku moja. Tifa atalala mwisho, nitafuata mimi na wewe utalala mwanzoni mume wangu. Twende ndani basi.
Bora nikupe taarifa, nikueleze kuhusu mimi, hali yangu mbaya kwa sasa, nipo kitandani na ugonjwa wa mapenzi na sijui nitapona lini, ila sababu ndo wewe. Naomba unombe hivi, kwa nini na ulikuja kwenye maisha yangu? Mawenge mawenge ma maana mawenge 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 na maana mawenge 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 na maana mawenge mawenge mawenge.
Sasa Tifa, mimi hapa ninachokiona, wewe utalala kule mwisho, mimi nitalala pakati, alafu kaka atalala hapa mwanzo. Tufanye hivyo kutokana na hali ya mazingira ya leo.
Haina shida basi.
Kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi unanichulia. Tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama. Nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama, unamzaa baba ukiwa umesimama, utanipara mambo ya kubemendwa.
Hii changamoto ya leo sikuwahi kuifikiria hata siku moja.
Kikongwe, kikongwe,
Yaani hapa naona kabisa ni mtihani.
kikongwe, kikongwe,
Ee Mwenyezi Mungu, fanya usiku wa leo uishe haraka, maana nisije kudhalilika.
kikongwe, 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 umri wa bibi.
Hii nafasi ya kulala kitanda kimoja na Mfinanga nilikuwa naitamani kwa muda mrefu sana, lakini naitamani niwe mimi na yeye tu. Da, Tifa, haiwezi kutokea. Tayari ana mwanamke wake. Tuliza moyo wako Tifa.
Mume wangu, mbona ulali? Kuwa na amani basi. Hii ndio hali halisi sasa hivi tuko nayo. Hebu pumzika, tujue asubuhi tunafanyaje.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa. Lakini unajua kila nikiangalia naona kabisa hichi kitanda hakitutoshi. Hatuwezi kusema tulale kwa kubanana. Kwa sababu gani? Kwa mimi nitachukua kama vitenge vyako viwili, nitandikaga hapa chini nilale. Afu asubuhi tutajua mama gani nifanyaje. Mimi na uhakika huyo mtu wake hawezi kurudi kesho.
Hapana mume wangu, siwezi kuruhusu ulale chini ngali kitanda kipo. Tulale tu hapa hapa, mbona tunatosha? Huoni pale chini utaumia?
Mke wangu, wanaume tumeumbiwa shida. Namaanisha shida ni mwanaume. Hivi ni vitu ambavyo tumevizoea kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sioni kama ni jambo la kustaajabisha sana mimi kulala chini. Mke wangu, laleni. Mimi ngoja nikapumzike chini. Nakuomba uwe na amani. Sawa? Nakupenda.
Kupenda pia.
Bora nikupe taarifa, nikueleze kuhusu mimi, hali yangu mbaya kwa sasa nipo kitandani, naumwa ugonjwa wa mapenzi na sijui nitapona lini, ila sababu ndo wewe. Naomba unombe hivi, kwa nini na ulikuja kwenye maisha yangu mbona?
Chap chap kihuni chap chap kisela chap kiadiko chap ile kigangsta chap kiharakati chap tafuta mahela chap kiaririze sia ina kumbwela chap chap kinunda babake ile. Unavyojua wewe, acha balia usiku si weke, punguza mapepe, stop we no makeke, rudisha mwelekeo we usitetereke, usamshe madui muuni usijitupe, amka tusababisha mahisi si uzile, zubao wa kucheke.
Watakucheka
Kata Mbagala wilaya Temeke, mshale ndo ule ule uliochoma mabwege, we unaijua hiyo tuliyosimuliwe.
Yaani katika siku nimekuona mtu wa maana sasa ni leo. Unajua okay? Kidogo basi.
Babu, hebu jishikilie huko. Wewe vipi babu? Hapo sikia mwanangu nikupange ujue. Unajua mimi sikuelewi mwanangu wewe. Umeelewa? Alafu sio kanilibia siku yangu. Umeona siku yangu leo? Mimi nafurahi kishenzi yani. Kwa sababu ya mjomba Kipala. Umeelewa sio? Mjomba Kipala yule kanifanya kitu kikubwa sana ujue. Alafu mimi kanifurahisha. One time moja kuchukua ile kazi ile. Mimi nakafanya jambo la maana kwa sababu yule mwenzio sikijua yule. Yule jamaa mimi nimekaa na vijana story kwa kina kabisa. Yule jamaa ana ndoto za kuwa bilionea namba 1 duniani. Tena bila kusapotiwa na Puff Daddy, P Diddy. Akirudi hapa tu mimi na yeye maisha yatabadilisha. Ila wewe sasa takuacha hapa hapa.
Sasa kitu usichokijua. Yaani mimi mafanikio ya yule jamaa, yaani kitu cha kwanza kabisa mimi nafurahia kwa sababu yaani akishatoboa tu ujue tayari na mimi nimeshatoboa. Sasa kama huamini, ngoja tumsubiri wewe upo ndani huko. Tumsubiri akirudi tu, afu utakuja kuona.
Mavi, mavi. Watu Kipala na akili yule. Wasikia kwamba kitu kimoja babu. Kipala unajua na akili. Si umeelewa? Alafu kingine chokijua sasa. Mimi na Kipala letu hili moja. Kwa sababu cha mchongo mimi ndo seti babu. Alafu mwanangu yeye anafanyisha mtu mmoja hivi. Mwanangu kitambo ashakujaga ndani. Yeye kila asubuhi anapiga nyimbo gani ujue? Husna. I got to do, I got to do. Mbona jamaa yule Saidi Sineno. Afu mimi na zambi. Wa Vilasta. We. Utauponza. Twende chumbani tukaangalia TV. Chumbani. Chumbani.
Chumbani? Najua hiyo.
Taki maisha, taki tuzo.
Chap chap kihuni chap chap kisela.
Chapu kiadiko chapu ile kigangsta chapu kiharakati chapu tafuta mahera chapu kiaririze sia ina kumbwera chap chap kinunda babake ile unavyojua wewe.
Shoga yangu, mbona simu nyingi? Vipi?
Lazima iwe nyingi simu. Tena nyingi kama mvua ya masika. Masika ndugu yangu.
Yaani shoga yangu, kwanza niambie vizuri. Tatizo nini?
Jipya shoga yangu, pale tulipofikia tumelala na njaa na tumelala nje. Hapa napokuambia mwanangu, miguu iko sina hata nguvu. Tumbo hili nakwambia kwa ajili ya hii kanga. Ungeliona hili ninafanya paku paku paku. Nikasema ha! Ya kuumia nife njaa, sijazaa mimi, nina mtoto wangu. Yeye mwacha akae kwa ajili ya eti nyumba, eti kula. Nikaona ngoja nitafute mwanangu, mwanangu nikaweka mtambo na kwambia ukakubali nje. Mwanangu umefika, roho yangu safi nakwambia kama sabuni ya unga.
Yaani shoga yangu usijali. Hapa ndo umefika. Yaani hapa umezaa. Sijui unanielewa vizuri. Ukutupa chango lako bure. Asa mimi ndo kitawi Ndege. Kwanza hapa najulikana kote. Muulize mtoto yoyote atakuleta. Sio nyumbani kwangu, yani atakuleta kwangu. Ni mwenyewe haya unajua. Nyumbani kwangu sitaki pajue mtu na majanga yangu. Ila leo nitakupeleka. Ila kwa sharti mama. Usimwambie mtu yoyote nyumbani kwangu, usimuoneshe mtu yoyote. Upo udugu? Sasa tulia bi mkubwa, nataka nikakupiga soap soap kwanza ukabe, nikubadilishie nguo, alafu nikupeleke ukale. Sio ukale, ni ukale ukasaze huko, twende. Yaani mimi hata kama sina hela utakula, twende. Mjini hapa.
Nakwambiaje mwanangu?
Kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi unanichulia. Tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama. Nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama, unamzaa baba ukiwa umesimama, utaniparana mambo ya kubemendwa, shindwe kusimama. Kikongwe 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 kikongwe, umri wa bibi. Kikongwe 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 kikongwe, umri wa bibi.
Shadafa. Shadafa. Oh, udugu wangu. Humo kuna kizomwa changu kimoja iko na kiliagaliaga vitu. Asa nimekuja hapa hakipo, nitaka nikulete leo uje kula hapa usazi. Lakini kuna sehemu najua nitampata. Yaani tukifika tu kule lazima ule chips na firigisi udugu. Unajua firigisi za huko wewe? Twende shoga yangu.
Taarifa.
Bosi, Kipini kashampa majukumu yule kijana, na hivi ninavyoongea na wewe yuko njiani kuelekea kwenye majukumu yake, na kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa.
Safi sana. Hakikisha hamfanyi makosa. Gharama nilizotumia ni kubwa sana.
Sitokubali kuona napata hasara. Niko tayari kumtoa roho mtu yoyote, hata kama atakuwa ndugu yangu. Hakikisha hafanyi makosa.
Mr. Mkombozi, ujio wangu unaweza kukushangaza sana, lakini pia unaweza usikushangaze. Mimi ndo rais wa Uswahilini. Nafahamu fika kuna mzigo wako umefeli tumboni kwa mtu. Unajiuliza nimejuaje? Ndio maana nikaitwa rais wa Uswahilini. Hilo lisikutie shaka. Na ili kufikie kuna njia mbili tu. Sasa mimi nakaba njia moja. Aisee, akijichanganya tu. Nimekula kwako, Mr. Mkombozi.
Chap kihuni chap chap kisera chap kiadiko chap ile kigangsta chap kiharakati chap tafuta mahera chap kiaririze sia ina kumbwera chap chap kinunda babake ile unavyojua wewe.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi. Munang'ang'ana ng'ang'ana, kutwa wishi kunifuatilia, umenasa kwa kijana, usiku simu unajililia. Kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi unanichulia. Tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama. Nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama, unamzaa baba ukiwa umesimama, utaniparana mambo ya kubemendwa, shindo kusimama. Kikongwe, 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 umri wa bibi. Kikongwe, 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 kikongwe,